Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna, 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 hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna, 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 Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna, hakuna, Hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna, hakuna, Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Haleluya. Wapi makofi mazuri ya wana praise and worship team? Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. May God keep on blessing them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year. Hiyo Happy New Year haitoki vizuri. Happy New Year.
Happy New Year.
Amen. Okay. Tumeshukuru Mungu sababu ya asubuhi.
I want to thank the Lord for this morning.
Mungu amefanya tuje hapa siku ya leo.
And God has made us to come here this morning.
Ni Jumapili ya kwanza ya mwaka.
It is a new Sunday of the year.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima tufurahie.
So we should be happy.
Tena lazima tuseme ya kwamba Mungu ndiye amefanya ikuwe namna hiyo.
And we should give God all the glory because He's the one who has made it to be that way.
Nikech en gokinyi maber.
Kwa sababu ni asubuhi njema,
Nyasaye okelowa nyadichiel.
Mungu ametuleta mara nyingine.
Wabiro mondo wamodhi.
Tumekuja ili tunywe.
Ago erokamano ne team Enoch
Na shukuru timu ya Enoch
pamoja na Eliud Ojiayo
together with Eliud Ojiayo,
pamoja na wanarika mabende oshiriki e worship.
Together with the youths who are in the worship team.
Gima utimo ka ok odhi kayiem.
Yoyote mnatenda hapa haiendi hivyo.
Kendo nyaka wabed abeda kuom Nyasachwa.
Lazima tuketi kwa Mungu wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ji oa maboyo boyo.
Watu wametoka mbalimbali,
Gima ji biro manyo samoro en gimoro achiel.
na kile watu wamekuja kutafuta pengine ni moja.
Ji biro manyo Nyasachgi.
Wamekuja kutafuta Mungu wao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wan ka gi joma dongo kata joma tindo.
Tuko hapa na wadogo wakubwa,
Wayie ni Nyasachwa mabiro manyo no ang' nobi.
na tunasadiki Mungu tunayemtafuta atakuja.
Ng'ama omanyo Nyasaye nyaka bi.
Na yule anatafuta Mungu, Mungu lazima aje.
Wan gadiera ni ok anowewa nono.
Tuko na ukweli hata tuacha.
Amen.
Amen.
Kata itiyo gi fare kibiro ka.
Hata kama umetumia nauli ufike hapa,
Adwa nanyisi ni mano ohala.
nataka nikwambie hiyo ni faida, itarudi mara nyingi.
Biro duogo nyading'eny. Haleluya.
Amina.
Onge sulni mar wuoche mabiro rumo.
Hakuna soli ya viatu inaisha.
Kibiro e od Nyasaye, Nyasaye ok duokni.
Na Mungu ukikuja mbele yake anakurudia.
Wan ka nikech Nyasaye oketowa.
Tuko hapa maana Mungu ametuweka.
Adwa nanyis jolweny
Nataka niambie wenye vita,
ni en okinyi machielo.
ni asubuhi nyingine,
Chuny ng'ato mondo oikre nikech nitie wach manyien.
na mtu ajiandae maana kuna maneno mengi.
Nyasaye wacho to timo.
Na Mungu anafanya, anasema na anatenda.
Joma riek nopime gi koth.
Na watu wenye hekima walimlinganisha na mvua.
Nowacho ni koth ok chwer koa e polo
Na wakasema mvua itoki mbinguni bila kutenda jambo.
eka ok otim gimoro. Amen.
Amen.
Kata oyudo ka gik moko oner duto,
Hata ipate kitu ilikuwa imekufa zote, zitakuwa kwa sababu ya Mungu.
abiro twi nikech Nyasaye. Haleluya.
Amina.
Wan e nyim Nyasaye ma jageng' gik moko manyalo biro ne ng'ato.
Tuko mbele ya Mungu ambaye analeta vitu ambaye hayakuwa.
Jomoko luonge ni auma maumo lak jonyiero.
Na wengine wanamuita wa kufunika, amefunika wale wa kucheka.
Haleluya.
Amina.
En onyalo duoko gima noselal.
Anaweza regesha ile ilipotea.
Nyaka ndalo moro mopuonjowa.
Na mtumishi wa Mungu Nyakach alitufunza,
Owacho ni en gima ilawogo gimoyombi.
na inakimbizwa ile ilikuacha.
Dier gimoyombi ilawo gi Nyasaye.
Ile imekuacha unakimbiza na Mungu.
Kama duondi ok nyal chope,
Mahali sauti haiwezi fika, Mungu atakufikishia.
Nyasaye biro choponi. Kata winj makofi maduong' mar Kristo.
Mbona sipati makofi?
Haleluya.
Amina.
Adwa ni walos bet.
Nataka tutengeze kukaa.
Nikech wadwa chako chokruogni malong'o rasmi.
Tunataka kuanza hii ushirika rasmi.
Kom man mbeleni, kom man mbeleni bedie.
Kiti iko mbele yako, kalia hiyo kiti.
Pile pile bena Yesu.
Yesu bena.
Oh, pile pile bena. Adwaro lwedo matin. Timo madongo e ngimana. Jawar timo madongo e ngimana.
Jawari mana Yesu ibena.
Oh, pile pile bena.
Yesu ibena.
Eh, pile pile bena Yesu.
Yesu ibena.
Oh, Yesu timo madongo e ngimana.
Imana Yesu ibena.
Aneno ka jakarachuonyo konya.
Jawari timo Imana Yesu ibena.
Pile pile bena.
Yesu ibena.
Pile pile bena.
Yesu ibena.
Oh, Yesu timo madongo e ngimana.
Yesu timo Imana Yesu ibena. Timo madongo imana Yesu ibena.
Oh, pile pile bena.
Yesu ibena.
Oh, pile pile bena Yesu.
Yesu ibena.
Oh, Yesu timo madongo e ngimana.
Yesu timo madongo imana Yesu. Jawari timo madongo imana Yesu ibena.
Adiera pile pile bena.
Yesu ibena.
Pile pile bena.
Yesu
Yesu timo madongo e ngimana.
Jawari timo madongo imana Yesu ibena.
Pile pile bena. Bena, bena Yesu.
Yesu ibena.
Yesu timo madongo e ngimana.
Yesu imana Yesu ibena. Jawari timo madongo imana Yesu ibena.
Pile pile bena. Pile pile bena. Oh, Yesu timo madongo e ngimana.
Yesu ibena. Jawari timo madongo imana Yesu ibena.
Adiera pile pile bena. Pile pile bena Yesu. Oh, Yesu timo madongo e ngimana. Yesu bena.
Jawari timo madongo imana Yesu ibena.
Adiera ithira juoke marana. Pile pile bena. Yesu timo madongo e ngimana. Erokamano. Adiera igola dhonde makuoda Yesu. Pile pile bena. Yesu timo madongo e ngimana. Yesu bena. Jalimbe pidha chiemo kalewani. Bena, bena Yesu. Yesu timo madongo e ngimana. Yesu bena. Adiera ibena, ibena. Ibena, ibena Yesu. Yesu timo madongo e ngimana. Yesu bena. Hey. Jalimbi doko wendo maoda. Bena, bena. Yesu timo madongo e ngimana. Yesu bena. Timo madongo e ngimana.
Bwana. Berna, berna. Yesu timo madongo e ngimana, Yesu berna.
Jawari timo madongo e ngimana, Yesu berna.
Amen.
Amen.
Wawinjo ka ochakore.
Nasikia tu inaanza.
Koro awinjo ka dalili mar mwaka.
Na sasa naanza kusikia dalili ya hii mwaka.
Nanyiso osiepa moro ni higa ni oyudowa.
Na niliambia rafiki yangu hii mwaka imetupata.
Kendo an chunya ok an luore.
Na moyo wangu haiogopi.
Duong' odog ni Yesu Ruoth.
Amina.
Oyudo ka wantie.
Imepata tukiwa.
Koro en ema wendo.
Yeye ndiye mgeni.
Wan wan ka.
Sisi ndio tuko.
Fine Yesu badi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nyasaye oloso ka.
Mungu ameandaa hapa.
To ok olose alosa. To aneno kolose ne ng'ato.
Hajaiandaa tu. Na ameiandalia mtu.
Duong' odog ni Yesu.
Amina.
Gima olos ne ng'ato ok dwar oyum.
Na kile imeandaliwa mtu haitaki mzaha.
Samoro inyalo yweyo ng'ato
Na wengine unaweza pata mtu apatane na Mungu.
mondo mi orad gi Nyasaye. Nikech mae pap.
Na hii ndio uwanja.
Ma samoro ng'ato noywak malit.
Na mtu alilia na uchungu.
To Nyasaye aonge go.
Na Mungu sina.
To onge wach wadhi to kaduogo.
Na sina neno, nikienda nikuje utanipea kwa mkono.
Bro miya lwete Nyasaye. Gone Yesu erokamano.
Amina.
Nitie geno mar ng'ato e odni.
Na kuna tumaini ya mtu kwa nyumba hii.
Kendo nitie chango mar ng'ato ka gokinyi.
Na kuna uponyo ya mtu kwa nyumba hii.
Kendo awacho adiera ni ng'ato ka nono.
Na niko na ukweli mtu atatoka bure.
To nitie ng'ama obiro ka tuo e odni.
Na kuna mule amekuja akiwa na ugonjwa.
To Nyasachwa nitie ma wuon ngima.
Na Mungu wetu ni mwenye uzima.
Obiro loro ngima maduong'.
Ataleta uzima mkubwa.
Ang'eyo Nyasaye mantie.
Najua Mungu aliyekuwa.
Chunya nyisa ni gima piny ok nyal timonwa.
Na ulimwengu wangu inaniambia kile ulimwengu hizi fanyia.
Nyasaye biro timo e lela.
Mungu atafanya hadharani.
Duong' odog ni Yesu.
Amina.
Gima notamo joma chon joma dongo.
Wa ile ilitishinda wale wa kitambo wakubwa.
Gibiro buogi Nyasaye kobiro.
Na atashtuka, Mungu atakuja.
Nyasaye gi Daudi ka Jesse.
Mungu wa Daudi wa Jesse.
Ma omiyo wanyono piny matek.
Na tutakanyaga chini na nguvu.
Chunya dwa napidhi chuny mar chir e chuny ng'ato.
Na mimi natamani niweke moyo wa ujasiri kwa mtu.
Haleluya.
Amina.
Ni kata onge Nyasaye to biro kelo.
Hata kama hakuna, Mungu wetu analeta.
Onge onge sani.
Haiko tu saa hii.
Kiny nitie.
Kesho iko.
Haleluya.
Amina.
Iwinjo.
Sikia.
Wadhi ma kata gima terowa onge.
Na hata kama kuna itakupeleka.
To wadhi ni Nyasaye ema riembowa.
Na tunaenda, Mungu anatupeleka.
Ndalo moja wer moro nowero niya.
Na kuna wakati mtu akaimba,
Oh, Yesu gari, gari, Yesu gari maidho e lela, gach polo koda piny. Yesu gari, gari, Yesu gari maidho e lela, gach polo.
gari gari polo kodapi.
Mano e gachwa.
Hiyo ndo gari yetu.
Achiegni chungo japuonj.
Niko karibu kusimamisha mwalimu, mwana wa Nyakach.
Wuod Nyakach. Biro chung' kod puonj.
Nitamsimamisha na tupeperushie Yesu.
Fwayo ni Yesu badu kama. Ok adwa nahadh ne wach.
Sitaki nimchukulie maneno, nitamwachia nafasi njema na wakati asubuhi tukule neno la Mungu.
Biro wene thuolo malong'o. E sama chon. Wacham wach Nyasaye. Yesu wacho ni mae e chiemo ma ka ng'ato chamo.
Na Yesu anasema hii ndio wakati wa kukula.
Ah, en kuon ngima.
Yeye ndio ugali.
Kech ok nochak kayi kendo.
Hutapatwa na njaa tena.
Haleluya.
Amina.
Kuon mar ngima.
Ugali uzima.
To mae kuon ma wadwa chamo sani.
Hiyo ndio ugali tunataka kula sahihi.
Duong' odog ni Yesu.
Amina.
Joma chon notemo gi kuon anang'a.
Na wengine walijaribu na ugali hiyo.
Kech noduogo kayogi akaya.
Na walirudi wakapatwa na njaa.
Sylvester, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nyaka kuon anang'a kichamo pod kech biro kayi.
Na hiyo ugali wakakula ikapatwa na njaa.
Kata ichamo kuon kabali.
Hata ukule ugali ya kabali.
Kubali ang'wenya.
Na hiyo ya kuchungu.
To mano pod kech biro kayi.
Hiyo bado utapatwa na njaa.
To ka ng'ato ochamo Yesu.
Na mtu akikula Yesu, rafiki ya Lazaro, ukikula hapa, amina, na moyo safi.
Ah, osiep Lazaro. En odwa chame ka. Amen. Gi chuny maler. Kendo sama wabilo to wabilo ng'ama wang'eyo.
Na tukikuja tunakuja kwa yule tunajua na tunamuona jinsi anafanya kazi.
Nikech wasenene kata kotiyo. Ajuoke nowacho ni
Amaganga akasema, hey, ule ni uzima.
ng'atcha ngima. Amen.
Amina.
Osetemo nyaka gi joma riek.
Akajaribiwa na wenye hekima, akapatikana anafanya kazi.
Moyude notiyo. Muma owacho ni wachne ngima kendo tiyo.
Biblia inasema neno lake ni mzima na anafanya kazi.
Awach wach ni amen maduong'.
Nataka useme amina kubwa.
Haleluya.
Amina.
Nitie amina mar joloyo.
Kuna amina ya wenye wameshinda.
To Muma owero nitie amina mar jomolocho.
Kuna wale ambao amina ya wenye wameshinda.
Ng'ama oloyo ok wach amina e ume.
Yule amesema wameshindwa, ameshinda, sema amina na mapua.
En owacho amina momed no sana.
Anaweka amina na anaongeza na hosana.
Ahero jakwath kabisa.
Napenda pasta sana.
Jakwath kadwa mosi.
Akitaka kukusalimia,
Opak Yesu kama intieno.
Bwana asifiwe mahali huko.
Odwa winj kaka iwuoyo.
Nataka kusikia venye unaongea.
Fine Yesu bedi.
Amina.
Amen.
Amen.
Jakwath tije tek maber. Odwa maki to nyiso ni opak Ruoth.
Kazi yake ni ngumu. Akitaka kushika anasema Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Ati nafwenyo bang' To pak Yesu matek.
Na mimi namwambia Bwana asifiwe na nguvu.
Haleluya.
Amina.
Kendo kiwacho gi umi ka msungu to wacho ni ang'o mano wach mane.
Na ukisema na mapua, yeye anasema ni nini inatendeka.
Haleluya.
Amina.
Nikech kata imadho chai e ofis.
Hata kama unakunywa chai kwa ofisi na Yesu wetu bado unasifu tu.
To Yesu wapore nego paka paka. Haleluya.
Amina.
Kata in e sida tabu.
Hata kama uko kwa sina tabu,
Nikech nyithindwa dwaro mondo obed kama ok wabetie.
na sisi tunataka mtoto wakae mahali hatukukaa.
Amen.
Amina.
Nyithindwa gi.
Watoto wetu wakae mahali sisi hatukukaa.
Wadwa ni gibed kama ne ok wabetie. Haleluya. Mondo gikel gik madongo mag Nyasaye.
Amina. Kwa vitu kubwa za Mungu.
Haleluya.
Amina.
Ah, sa osegidore.
Wakati imeenda,
Oh, pastor wabe ang' nigi wach.
na pasta wetu pia ana jambo.
Nikech kawuono chieng' mar dolo nyithindo dok e skul.
Na leo pia ni siku ya kuhani, watoto wanarudi shuleni.
Ang' oyale Yesu kendo ang' ogwedh nyithindo.
Yesu atahubiriwa, watoto watabarikiwa.
Ang' wayudo thuolo mar neno.
Tutapata nafasi ya ushuhuda.
Ang' nwachung welo.
Nasimamisha wageni, kila kitu itatendeka.
Gimoro amora biro timore. Wabiro dendo to wabiro pako.
Tutasifu tukitukuza.
Duong' odog ni Yesu.
Amina.
Kik wiyi wil ang' wagol nyaka sadaka.
Na usisahau sadaka inatolewa.
Fwayeuru ni Yesu bade malo.
Peperushia mfalme.
Haleluya.
Amina.
Yieuru wating' badwa malo mondo warwak japuonj.
Kubali tuinue mkono.
Nikech en okinyi maber.
Amina.
Nyasach Israel iseyawnwa isekelo mondo wawinj Kristo. Yesu kendo nying teko Nyasaye Israel. Haleluya.
Ndalo mayende yako sana yweyo pi wang'a.
Ndalo
Ndalo mayende yako sana yweyo pi wang'a. Ndalo mayande yako sana yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande ywak, Yesu yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande yako sana yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande ywak, Yesu yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande yako sana yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande ywak, Yesu yweyo pi wang'a.
Kana winjo weche maywayo chuny sana yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande ywak, Yesu yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande yako sana yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande ywak, Yesu yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande yako
Yesu yweyo pi wang'a. Ndalo mayande ywak, Yesu yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande yako sana yweyo pi wang'a.
Ndalo mayande ywak, Yesu yweyo pi wang'a.
Yesu timo madongo, ok anyal wacho te.
Yesu timo madongo,
Wacho manenore.
Yesu timo madongo, ok anyal wacho te. Yesu timo madongo, gimotimo nenore.
Yesu timo madongo e ngimana.
Ok anyal wacho te. Yesu timo madongo, gimotimo nenore. Yesu timo madongo, ok anyal wacho te. Yesu timo madongo, gimotimo nenore.
Osechula gopa, ok kendo.
Osechulna gopa, Yesu ema chulona. An osechulna gopa, ok badha kendo. An osechulna gopa, Yesu ema chulona.
Osechula gopa, ok badha kendo.
An osechulna gopa, Yesu ema chulona. An osechulna gopa, ok badha kendo. An osechulna gopa, Yesu ema chulona.
Yesu timo madongo,
Anyal wacho te, Yesu timo madongo, gigo motimo nenore. O Yesu timo madongo, ok anyal wacho te. Yesu timo madongo, gigo motimo nenore.
Yesu timo madongo,
Ok anyal wacho te, Yesu timo madongo, gik motimo nenore. O Yesu timo madongo, ok anyal wacho te. Yesu timo madongo, gigo motimo nenore.
Iwinjori Nyasaye maduong', onge maromo kodi Yesu. Duong' odog ni ja-Nazareth.
Agone Nyasachwa erokamano
Ninashukuru Mungu
motimonwa ng'wono wayudore ka.
ambaye ametutendea neema tumepatikana hapa.
Wadwaro somo wach mondik e Samuel mokwongo.
Tunataka kusoma kwa neno ambayo imeandikwa kwa Samueli wa kwanza.
Samuel mokwongo 1,
Samueli wa kwanza 1,
wachake kar 2.
Tunaanza mstari wa pili.
To ne en gi mon ariyo, achiel ne nyinge Ana, to machielo ne nyinge Penina. Penina ne en gi nyithindo, to Ana ne onge nyithindo. Higa ka higa ng'atni ne wuok e dalane, nodhi olemo kendo timo misango ne Jehova mar ogendini e Silo. Kendo yawuot Eli kargi ariyo, Hofni gi Finehas jadolo mag Jehova, ne ni kanyo. Ndalo nochopo ma Elkana notimo misango, nopogo migepe ne Penina ma chiege kod yawuote gi nyige duto. To nomiyo Ana mana migepe ariyo nikech nohero Ana. To Jehova nodino iye kendo nokoyudo nyathi. Emomiyo chunye ne paro nikech Jehova nosedino iye. Kendo pile ka ng'atno notimo kamano higa ka higa, ma dhakono nodhi e od Jehova kamano. Nyieke ne chande, emomiyo noywak mobuno chiemo. Kendo Elkana machuore nowacho ne Ana, "Iywago ang'o? Kendo ok ichiem nang'o? Kendo chunyi lit nang'o? An ok abe to ok aloyoni yawuowi 10 koso?" Koro Ana noa malo bang' kane osetiek chiemo kendo nometho. Eli no jadolo nobedo kome but siro mar hekalu. Amen. Mano bor ahinya.
Hiyo imekuwa refu sana,
To Nyasaye omiya wach manok
na Mungu amenipa jambo fupi
ma onego wawuoye kod okinyi ni.
ambayo tunapaswa kuongelea asubuhi ya leo.
Kendo ng'ama puonjo en ng'ama doyo.
Yule anafundisha ni kana mule anapalilia.
Kendo wabiro ka mondo wawinj wach Nyasaye.
Tumekuja hapa ili tusikie neno la Mungu.
Emomiyo Nyasaye nochako kodwa kod okinyi
Ndio maana Mungu alianza nasi asubuhi
mondo wabi walame kendo watine.
ili tukuje tumuombe na tumtumikie.
Nyasaye ni jadiera
Mungu ni mwaminifu,
kendo adiera ne nenore alela.
tena uaminifu wake inaonekana dhahiri.
Omiyo bedowa ka en gima duong' e nyim Nyasaye.
Kuketi hapa kwetu hapa ni jambo kubwa sana.
Daudi nowacho niya,
Daudi alisema kwamba
ni ng'ama dhi od Nyasaye
yule ambaye anaenda kwa nyumba ya Mungu, Mungu ambaye anaweza yote,
manyalo gik moko duto, tiende en kar konyruok kanyo.
inamaanisha yeye ni mahali pake pa usaidizi.
Emomiyo Nyasaye ochopo kodwa kod okinyi
Ndio maana Mungu ametufikisha asubuhi
mondo wasome wach mondik e Muma.
ili tusome neno ambayo imeandikwa kwa Biblia
E Muma Samuel mokwongo.
katika Samueli wa kwanza.
Muma wuoyo kuom ng'at moro
Biblia inaongea kwa mtu ambaye anaitwa Elkana.
miluongo ni Elkana. Kendo Muma wuoyo kuom Ana.
Mungu tena anaongea kwa Ana,
Kendo nyieke miluongo ni Penina.
tena mke mwenza ambaye anaitwa Penina.
Ka wan karibu wan gi ji auchiel.
Hapa tuko na karibu watu 6,
To nitiere ng'ama noyudo duoko
na kuna mtu ambaye alipata jibu
ma ne ok higni mang'eny okalo ahinya.
ambapo miaka mingi ilienda sana.
Mae momiyo adwa wuoyo kuom duoko ma ng'ato nyalo yudo.
Ndio maana nataka kuongelea kwa jibu ambao mtu anaweza pata,
Kata inyalo manyo gaming'a
hata kama umemtafuta kwa miaka mingi na moyo wako ichoke,
ma chunyi ol. Samoro isetiyo ne Nyasaye gi mwandu,
pengine umetumikia Mungu na mali yako
to samoro iseriwo kod kiawa.
na ukakuwa na tashwishi,
Iparo ni Nyasaye ok ne.
unadhania kwamba Mungu haoni.
Ema adwa nyisi kawuono ni
Nataka nikuambie leo, anayefanya bidii,
ng'ama timo kinda kendo ng'ama dwaro kuom Nyasaye
hakuna mahitaji mbele za Mungu, yeye hachoki.
en ok ool. Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Ana ne ok ool kata obed ni Nyasaye ne ok omiye nyathi.
Hana hakuchoka, hata kama mtoto Mungu hakumpa mtoto.
Kendo ne en kod chandruok.
Tena alikuwa na shida.
Nyieke ne jare.
Mke mwenzake alikuwa na mdharau, alikuwa anamcheka kila mara,
Kendo ne nyiere pile. To nikech nyieke ne nigi nyithindo.
kwa sababu mke mwenzake alikuwa na watoto.
To Ana ne onge kata nyathi.
Ana hakuwa na mtoto,
To Ana nobedo kadhi Silo pile ka pile.
na Ana alikuwa anaenda Shilo kila mara.
Kendo Silo kanyo notiyo ne Nyasaye.
Tena pale Shilo alikuwa anamtumikia Mungu na hakuwa na chochote.
To onge kod gimoro. Ne ok owito geno ma en go.
Hakupoteza imani ambayo alikuwa nayo.
Ne oramo arama kuom Nyasaye.
Alisakama kwa Mungu.
Nong'eyo ni Nyasaye biro duoke.
Alijua Mungu atamjibu hata kama imekaa muda
Ma kata odeko manade.
Alimsubiri Mungu na hadi Mungu akaja.
Ma Nyasaye nobiro. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie Nyasaye manyalo biro.
Kuna Mungu ambaye anaweza kuja hata kama imekaa miaka mingi kaenda mbali.
Ma kata odeko dhi mabor. Nitie pi wang' manyalo lawo giri.
Kuna machozi ambayo inaweza kimbiza kitu yako, ambayo inaweza leta kile ambayo ilienda mbali, na upate kuishika kwa mkono tena, hata kama wa ukoo walikutusi.
Manyalo lawo gima nodhi mabor. Michak imake e lweti kendo. Ma kata anyuolani noyanyi. Nitie Nyasaye man kod dwoko.
Kuna Mungu ambayo yuko na jibu.
Gimodeko biro kod teko.
Kile ambayo imekawia itakuja na nguvu.
Ka Nyasaye nomiyo Ana nyathi,
Wakati Mungu alipatia Ana mtoto,
ang'o momiyo nyithinde Penina ok ondik e Muma?
kwa nini watoto wa Penina hawakunakiliwa kwa Biblia?
To nyathi Ana miluongo ni Samuel to ondik e Muma.
Mtoto wake Ana ambaye anaitwa Samueli ameandikwa.
Tiende gima ng'ato orito gi kinda,
Inamaanisha kile mtu amesubiri kwa bidii, amesubiri akiomba Mungu,
to orito kolamo Nyasaye. En gi pek kendo en gi ratil.
Iko na uzito na ratili kuliko iko na kitu ambayo imekuja kiurahisi.
Moyud gimobiro mayot. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Gimobiro mayot
Kile imekuja kiurahisi inaisha kwa haraka, tena inaweza isha haraka kwa sababu haikutafutwa na machozi.
rume yot. Kendo nyalo rumo mayot. Nikech nok omany gi pi wang'. Gima omany kajuoga
Kile imetafutwa kwa uganga inaweza isha haraka.
en onyalo rumo mayot. To ng'ama omanyo gimoro kuom Nyasaye
Yule ametafuta kitu kutoka kwa Mungu inaweza kawia.
onyalo deko adeka. To nitie Nyasaye man kod duoko gino.
Kuna Mungu ako na jibu kwa hilo jambo.
Oganda mang'eny wawuotho gi warruok.
Wakati mwingi tunatembea kwa wokovu,
Samoro gisekawo higni 15.
pengine wamekaa miaka 15,
Giparo ni Nyasaye ok negi.
wanaona kwamba Mungu hawaoni,
Kendo Nyasaye giparo ni Nyasaye ok winj lambgi.
wanaomba Mungu kwamba asikii ombi lao.
Nyasaye winjo lambi.
Mungu anasikia maombi yako.
Gima Nyasaye dwa ng'iyo to be ihere marom nade?
Kile Mungu anaangalia, je, unampenda kiasi gani?
Osiere mana ka mwandu nitie.
Ama unampenda kama mali iko?
Osiloko ng'eyi ka pesa nitie.
Ama unabadilika kama pesa imekuja?
Mae momiyo Nyasaye noketo
Hiyo ndio maana Mungu aliweka
gik moko duto mondo obed gi loch.
mambo, kila kitu kuwe na ushindi.
Ni ng'ama oyie kawo akawa nono.
Ati yule ameamini anachukua bure.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka Penina
Wakati Penina
nolamo Nyasaye, ma nyaka Eli nowachone niya,
aliomba Mungu, hadi Eli akamwambia
in imer nyaka karang'o?
ati wewe utalewa hadi lini?
To Hana nowacho ni an ok amer.
Ana alijibu kwamba sijalewa, kunayo kitu inanikosesha amani.
Nitie gima chando chunye. Nosiko kodhi Silo pile.
Alikuwa naenda Shilo kila mara.
Nyieke nochaye.
Mke mwenzake alimdharau.
Kata mana e kanisa,
Hata hadi kanisani
wanyalo yudo mon machalo Penina.
tunaweza kuwa na mwanamke kama Penina, tena yeye anaweza ongea,
Kendo en onyalo wuoyo. Ni dak ane ka Nyasaye ogwedhi.
Sioni kama Mungu amekubariki.
Wanyisi niya, nitie Ana nosiko kalamo Nyasaye.
Wacha nikwambie, kunaye Ana ambaye alidumu akiomba Mungu.
Nitie Nyasaye ma jaduoko.
Kuna Mungu ambaye huleta jibu.
Nitiere Penina oko ka.
Kunaye Penina hapa nje
Nyalo wacho ni ati niya, ka chuori to loyo moyo chuo moko nade.
anaweza sema kama mume wake anashinda wamume wengine kiaje.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie Nyasaye.
Kuna Mungu.
Ne girit Nyasachwa.
Unapaswa kulinda Mungu, usiongeze na taswishi.
Ok ne giriw gi kiawa. We joma nyiero machalo Penina go.
Wale ambao wanacheka wanafanya kama Penina, wazidi kusema tu, wewe zidi kumwomba Mungu.
Giwacho awacha. To in ilam mana Nyasaye. Samoro isebedo ka.
Pengine umekuwa hapa
Idwa ni Nyasaye mondo otimni gimoro.
unataka Mungu akutendee jambo, usiogope, kuna jibu.
We luor, nitiere duoko. Ng'ama dwaro Nyasaye, ng'ano dwaro duoko.
Huyu ambaye anatafuta Mungu anatafuta au jibu.
Nitiere lamo notimo gimoro.
Maombi ilifanya jambo.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ng'ama lamo Nyasaye, ma ywak ni Nyasaye, Nyasaye ok bi weye.
Ambaye anaomba Mungu, ambaye anamlilia Mungu, Mungu hatamuacha.
Kata Nyasaye olewo,
Hata kama Mungu amechelewa, atakuja na atatenda.
obiro biro to obiro timo. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Tiende ng'ama wan go ni, kama tek ne modwa ni lame,
Inamaanisha yule tuko naye, ile kigumu nataka kuombee, kitu ambayo haina jibu hiyo, kwa boma ambayo imedharauliwa, ambayo unaona, ndio nataka Mungu anataka uweke kwa mgongo wako, anataka uiombee.
kama onge duoko mineno no, e dala mocha mineno no, ema Nyasaye dwa ni ket e toki. Nyasaye dwaro mondo ilamne. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye dwa ni ilamne chuori mineno no.
Anataka uombee mume wako unayemuona, usimuite kwamba ni mlevi.
Ok ne giol kode no jakong'o. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Paro
Umejua watu wengi wanadhania Kwamba Mungu amechelewa.
ni Nyasaye olewo. Nyasaye odeko.
Mungu amepochelewa.
Nyasaye koro oweyo lambe.
Ati Mungu haoni maombi yake.
Nyasaye ok nee kaka olamo.
Mungu haoni jinsi anaomba.
Osebedo kotiyo ne Nyasaye.
Amekuwa akitumikia Mungu.
Ti ne Nyasaye we ol.
Tumikia Mungu usichoke.
Kata kigolo achiel mar apar.
Hata kama ukitoa fungu lako la 10.
Sama iseneno isetiyo aming'a.
Au umeona umefanya kazi kwa muda.
Nitiere duoko kuom gimitimono.
Kuna jibu kwa ile unatenda.
Kata ka in ema idhi e chokruok.
Hata kama wewe unaenda katika mikutano.
Tineno ka jomoko to ok bi.
Unaona wengine hawaji.
Gimitimono nigi duoko.
Unachotenda iko na jibu.
Ok ni giol gimitimono.
Usichoke kwa kile unachotenda.
Kata ka in ema ilamo to ji ok obiro.
Hata kama unaomba na watu hawaji.
In ema Nyasaye oluongi.
Wewe ndio Mungu amekuita.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
We rito ne ng'ama ni ng'ama chielo.
Usisubiri mwingine.
In ema Nyasaye wuoyo kodi.
Wewe ndio Mungu anaongea na wewe.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitiere duoko kuom gimitimo.
Kuna jawabu kwa kile unachotenda.
Hana nolamo Nyasaye.
Analiomba Mungu.
Nyasaye nodwoke kuom lambe.
Mungu alimjibu kwa maombi yake.
Kata odeko manade.
Hata kama imechelewa kiasi gani.
Jehova ni kod duoko.
Mungu ako na jibu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Jehova koa malo nobiro timoni.
Mungu akiinuka atakutendea.
Onge ng'ama nyalo nyise niya.
Hakuna yule ambaye atamwambia
Ni Nyasaye kik itim ne ng'ato.
ati Mungu usifanyie fulani.
Haleluya.
Haleluya.
Kama tek ne ma Jehova dwa ni idhiye.
Mahali pagumu ndio Mungu anataka uende.
Nyasaye ok dwa ng'ama dok chien.
Mungu hataki yule ambaye anarudi nyuma.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Lweny mar Nyasaye lweny ok mari.
Vita ni vya Mungu, sio vyako.
Ji mang'eny osekawo lweny ka margi.
Watu wengi wamechukua vita ni kana kwamba ni yao.
Ah, Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ji mang'eny osekawo lweny ka margi.
Watu wengi wamechukua vita wakafanya ni yao.
Nitie lweny minya wene Nyasaye.
Kuna vita ambayo unawachia Mungu, hata kama imekuwa ngumu kiasi gani.
Ma kata kotek manade. Nitie Nyasaye manyalo biro ne ng'ato.
Kuna Mungu ambaye anakujia mtu.
Ni ng'ato lamo alama Nyasaye.
Mtu akiomba Mungu na anasoma Biblia,
Kendo osomo asoma Muma. Ne owuok nodhi mana e chokruok.
ametoka kwenda kwa mkutano.
Omera nitie Nyasaye ma jabiro.
Kuna Mungu ambaye huja,
Jal ma jawuotho gi tiende.
yule ambaye anatembea kwa miguu.
Nowuotho gi tiende ka Sara.
Alitembea kwa miguu ikafika kwa Sara.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To penjo ni be nitie gima tek?
Akauliza, je, kuna kitu kigumu?
To owacho ni onge.
Akasema kwamba hakuna.
Omera onge gima tamo Nyasaye.
Hakuna kile ambayo inashinda Mungu.
Gimineno ikaleno.
Kile ambayo unapitia, hata kama unapitia kwa moto, Yesu ndio mwenye jibu.
Kata ikale ma. Yesu owuon wuon duoko. Obiro goyi jek kata ka jek ofel.
Atakushikilia kama umekwama.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kata ineno kinyime chuodho.
Hata kama mwana uko katika matope, Yesu ndipo atakuja.
Yesu nitie nigi duoko. Jaya malo ne ng'ato.
Yule ambaye ninukia watu wake, yule ambaye anajibu maombi, anaweza jibu maombi kwa mwanamke fulani ambao watu wanaweza mtusi yeye ni mwombaji.
Kendo jaduok lamo. Onyalo duoko lamo ne dhako moro. Ma ji nyalo yanyo ni jakwicho. Yesu nitie gi duoko.
Yesu yuko na jibu.
An aseneno gi wang'a.
Mimi nimeona kwa macho,
E miere manilame Nyasaye.
kwa maboma ambao watu walikuwa wanamuomba Mungu, ndio leo inawaka taa.
Ema kawuono stima nitie. E miere mane ji dhi ka juoke.
Kwa maboma ambao watu walikuwa wanaenda kwa waganga, leo lango limefungwa.
Kawuono rangach olor. Haleluya.
Haleluya!
Kawuono rangach olor.
Leo lango limefungwa,
To maire mane ji lame Nyasaye.
lakini malango ambao watu walikuwa wanaomba Mungu
Inyalo ne kata nyathi kich kadhi gi gari.
wanaanza kama wale yatima anaendesha gari, maana yake alichukua Mungu mkubwa zaidi.
Nikech nokawo Nyasaye maduong' moloyo. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma jogweng' ting're malo.
Na watu wainuke juu na waseme ameingia kwa dini gani?
Ma giwacho niya, odonjo e din mane? Omera ng'ama odonjo ir Nyasaye.
Yule ameingia ndani ya Yesu ameingia kwa dini mzuri.
Odonjo e din maber. Haleluya.
Haleluya.
Inyalo ne ka nyathi kich riembo gari.
Naona kama yule yatima anaendesha gari, anaona kama anaendesha vizuri, unaona kama Mungu ameimuinukia juu.
To ineno koriembo ariemba gari. Inyalo ne ka Nyasaye obiro ne. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Omera ka Nyasaye obiro ne ng'ato,
Kama Mungu amekujia mtu,
nyaka jogweng'u nyaka buogi.
hata waokoa watu wa majirani wataiona.
Haleluya.
Haleluya.
Inyalo buok kaka jo-Filistia nobuok.
Utastuka jinsi Wafilistia walishutuka,
Iwacho ni jowadwa ma Nyasaye mane?
wakajiuliza huyu ni Mungu aina gani?
Noting'o ating'a sanduku mar muma.
Amebeba sanduku la agano.
Wang' jo-Filistia obuok.
Wafilistia wakashangaa,
Giwacho ni Nyasach Israel osebiro.
wakasema Mungu wa Israeli amekuja.
Ne giparo ni giwacho ni wadwa ringo, wadwa dhi.
Wanasema utakimbia, wataenda.
Haleluya.
Haleluya.
Nyaka jomochayi.
Hata wale ambao walikudharau, Yesu aliyekuokoa sio
Nyasaye manowari ni ok jamakosa.
Nobiro ni nikech nong'eyi.
Alikukujia manake anakutambua.
Nyasaye wacho ne Jeremia wuod Hilikia.
Anaambia Yeremia mwana wa Hilikia.
Owacho ne Jeremia niya, kane pok onyuoli nang'eyi.
Anaambia Yeremia, kabla hukuzaliwa nilikujua.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye nong'eyi.
Mungu alikujua.
Emomiyo noyieri e dier mon.
Ndio maana alikuchagua katikati ya wamama.
Kendo noyieri e dier kijende.
Alikuchagua katikati ya vijana.
Nong'e maber ni kama idhiye ok ibi nyalo.
Alijua vyema mahali unaenda hautaweza.
Haleluya.
Haleluya.
Ng'ama nigi Nyasaye ng'ano pok ofail.
Yule hakuna Mungu hajawahi anguka.
Ng'ama nigi Nyasaye ng'ano otieko te.
Yule hakuna Mungu amemaliza yote.
Haleluya.
Haleluya.
Kata imanye e kemba.
Hata kama anatafutwa katika kemba.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Najuoga manye kiyo.
Ajua mganga anamtafuta kwa kioo.
To nolamo Nyasaye man malo.
Akiomba Mungu ambaye ni wa juu.
Imanye to ok yude.
Anatafutwa na hapatikani.
Nikech nogore kuom Yesu ja Nyasaye.
Manake alimtoa kwa Yesu Mnazareti.
Haleluya.
Haleluya.
Ng'ama odhi mabor gi Nyasaye.
Yule ambaye ameenda mbali na Yesu, ambao Daudi anasema
Ma Daudi wacho niya. Ni ng'ama dhi ir Nyasaye maduong' moloyo.
yule ambaye anaenda mbele ya Mungu mkubwa zaidi apate ukombozi kwake.
Mondo oyud resruok kuome. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata oganda marom nade.
Hata kama ni umati inatoshana vipi, wamekuchimbia shimo ili ukamwake.
Mokunyo ni bur mondo mi moke. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jehova ok noweyi.
Mungu hatakuacha.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye nitie.
Mungu yuko.
Ang'o momiyo iriwo gi kiawa?
Kwa nini unaongeza na tashwishi?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nichako achako ohala to fail.
Unaanza biashara inaanguka.
Omera teme 2026.
Jaribu mwaka 2026.
Nitie Nyasaye mabiro biro.
Kuna Mungu ambaye atakujia.
Kata iuso ausa mana omena.
Hata kama unauza dagaa,
Nyasaye biro kelo joma chamo omena.
ataleta wale ambao watakula hizo dagaa.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech Nyasaye oketoni gik mabeyo mbele.
Manake Mungu amekuwekea mazuri mbele.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ne gilam Nyasaye titimo.
Unafaa uombe Mungu na unatenda.
Wacho ne duogo kawo action.
Umesema nitatoka kwa matendo.
Ni to loso alosa mandas.
Au umetengeneza tu mandazi yako.
Kendo iwacho ne ni ma tadwa uso.
Umesema hili nataka kuuza.
Nyasaye biro kelo joma dwa chamo mandas.
Mungu ataleta wale waulaji wa hiyo mandazi.
We luor, Nyasaye nitie.
Usiogope, Mungu yuko.
Ni kaka wanyoyo itedo ateda nyoyo.
Umechukua tu githeri unapika.
Tiwuok ni idhi gi jua kali.
Umetoka unaenda nao jua kali.
Iparo ni Nyasaye ok nyal duogo.
Unadhani Mungu hawezi kukujibu.
Tiwacho ni idwa tiyo ne Nyasaye gachiel mar apar.
Umesema utatolea Mungu fungu lako la kumi.
Jehova wacho ni temauru mondo une.
Mungu anasema mnijaribu ili mkaone.
Ka ok dayawne dirisni mag polo.
Kama sitawafungulia madirisha ya mbingu.
Omera 2026 ng'ato biro loko namba.
2026 Mungu atabariki barabara.
Wacho ni adwa loko namba.
Nasema nitabadilisha namba.
Jachien ong'eya gi pattern achiel.
Shetani ananijua kwa njia moja.
Yesu nitiere nigi duoko.
Yesu yuko, ako na jibu.
Odwaro ng'ama osiko, ng'ama lamo.
Anataka yule ambaye amedumu akiomba.
Owacho ni kata ka Nyasaye omiyo ok awil.
Hata kama imekawia sitabadilisha.
Haleluya.
Haleluya.
Ok awil.
Sitabadilisha.
Ka chokruok tabiro dhi.
Kama mikutano nitahudhuria.
Kendo kanisa be ok abi lewne.
Kanisa pia sitachelewa.
Higani ok adwa lewo ne kanisa.
Hii mwaka sitaki kuchelewea kanisa.
Kendo chokruok be ok adwa lewo.
Tena mikutano sitachelewa.
Kata e oda adwa lamo Nyasaye.
Hata nitaomba Mungu kwa nyumba yangu.
To obedo piny to owuoyo gi Nyasaye.
Amekaa chini anaongea na Mungu.
Ni Nyasaye 2026.
Anasema mwaka 2026.
Chak koda kod idhi koda.
Anza nami au uende nami.
E plan na duto madwa timo Nyasaye chak koda.
Kwa mipango yangu yote nitafanya nitangulie.
Owuoyo to chalo ye Joshua Kanu.
Ameongea nafanya na Yoshua mwana wa Nun.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To owuoyo awuoya.
Akaongea tu.
Jehova wacho ni kama inyono asemiyi.
Anasema mahali umekanyaga nimekupa.
Ng'ato biro wuok 2026.
Mtu atatoka 2026.
Owacho ni kama asenyono isemiya.
Anasema mahali nimekanyaga itakuwa yangu.
An ok abi fail, abiro dhi.
Mimi sitaanguka, nitaenda.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kata ni fail 2025.
Hata kama ulianguka 25, ukajaribu kaanguka.
Nitemo tigori piny. Nyasaye wacho ni penjuru yo.
Biblia inasema ulizeni njia.
Nitiere yo ma ng'ato nyalo penjo Nyasaye.
Kuna njia ambayo Mungu anaweza uta Mungu.
Ni Nyasaye nagora piny.
Mwambia Mungu nilianguka chini.
Koro abiro chung' kendo.
Sasa nitainuka tena.
Haleluya.
Haleluya.
Wacho narito Nyasaye.
Anasema ninamsubiri Mungu.
Nadwa timo atima gini.
Nitataka kufanya hivyo.
Nadwa rito Nyasaye.
Ninataka kusubiri Mungu.
Omera nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo rito.
Kuna msubiri ambao mtu anasubiri nao Mungu.
Nyasaye bende rito arita mondo iwuogi.
Na Mungu pia anasubiri utoke.
Wacho ni higani ok adwa bedo piny kaka mon obedo piny.
Anasema huu mwaka sitaketi chini jinsi wanawake.
Manolor matek.
Ambayo yalifungwa kwa bidii.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Iparo ng'ama nowacho
Unasema, unafikiria nani alisema
ni be ok inyal bedo ng'ato.
ati hawezi kuwa mtu?
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ng'ama nowacho ni ati ni in ok inyal.
Nani alisema ati kwamba wewe hauwezi?
Kama ok inyale no ema Nyasaye dwa ni inyal.
Mahali hauwezi ndio Mungu anataka uweze.
Nyasaye nowacho ne Musa niya, ni koro usebudho e godni aming'a.
Aliambia Musa kwamba aya, mumekaa katika hii kiwango sana, tokeni muende.
Koro wuoguru mondo udhi koro. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Giwuok to giwuoyo.
Wakatoka wakaongea kwamba Mungu alisema kwamba tutoke na sisi tutaenda.
Ni Jehova nowacho ni wawuogi to wabro dhi. To giwuoyo to giwuok.
Wakaongea wakatoka,
Gikawo nyaka chok Josef manotho.
wakachukua mifupa ya Yusufu aliyeaga.
Haleluya.
Haleluya.
Giwuok e piny Misri.
Wametoka kule Misri,
Giwacho ni nyaka chok Josef ok dong' ka.
nasema hadi mifupa ya Yusufu haitabaki hapa.
Wadwa wuok wadhi Kanaan.
Tunatoka tunaenda Kanani.
Kanaan mwadhiye cha gimoro kich nitie.
Kanani ambayo tunaenda kuna asali pale.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wadhi dak e piny mok marwa.
Tunataka kuishi kwa mji ambao sio yetu, ambao Mungu aliahidiana kwa Ibrahimu.
Mane Nyasaye nosingore ne Ibrahim. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie gik mabeyo ma Nyasaye nosingoreni.
Kuna vitu vizuri ambao Mungu alikuahidia.
In ema samoro iseluor.
Wewe ndio umekuwa na uoga,
Iwacho ni pok aneno gi wang'a.
unasema kwamba sijaona na macho.
Omera kama pok ineno Nyasaye nitie.
Mahali hujaona Mungu ameona.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ineno nam e mbeleni.
Wewe unaona bahari mbele yako, unaona bahari imekuwa nyekundu, hapa nitapita vipi?
Ineno ni nam koro kwar. Kata biro kalo nam. Nitie Nyasaye minyalo kalgo nam.
Kuna Mungu ambao mtu anaweza vuka naye bahari, Mungu ambao anaweza pita nayo vita.
Nyasaye minyalo kalgo lweny. We chunyi we ol.
Moyo wako isichoke, hata kama uliomba mwaka ukaona kwamba haijatendeka, simama tu tena ili tuende pamoja, manake kuna Mungu mbele.
Kata ka nilamo Nyasaye 2024 mineno kok otimore. Chung' achung'a malo mondo wadhi. Nikech nitie Nyasaye mbele. En ema owacho ni wuogi.
Yeye ndiye amesema ondoka.
Kata ifel yo nitie.
Hata kama ulianguka kuna njia, atakuonyesha njia ambayo unapaswa kufuata.
Nyasaye biro nyiso yo monego iluw. Haleluya.
Haleluya.
Ne odek ahinya.
Tumelichelewa sana.
Ing'eni ji mang'eny paro
Wengine wanadhania kwamba ati Mungu amechelewa.
ni Nyasaye odek. Nyasaye ok odek.
Mungu hajachelewa.
In ema pok ia malo.
Wewe ndio hujainuka.
Nyasaye be ok jamiriambo.
Mungu huyo si muongo.
Kowacho ni obiro gwedhi.
Akisema kwamba atakubariki, anajua atakubariki.
Ong'eyo ni obiro gwedhi. Kata isemanyo tich.
Hata kama umetafuta kazi mwaka 2025 umetafuta kazi, wakasema kwamba kuna kazi, hebu chukua karatasi ili utembee katika maofisi.
2025 ni manyo tich. Mowachi ni tich onge. Kaw akawa kalatas mondo iwuoth go ofisegi. Nitie gima Nyasaye dwaro.
Kuna kitu Mungu anahitaji.
Nyasaye biro miyi tich midwaro no.
Mungu atakupa kazi unayotaka.
We chunyi we ol.
Moyo wako isichoke.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasaye wacho niya,
Mungu anasema kwamba
ni kata kama ineno odinore no,
mahali unaona hakuna njia, nitaweka njia hapo, njia itapatikana.
abiro kete yo. Kendo kanyo yo noyudre. Ma joma kare manoluw kanyo.
Watu kamilifu ndio itapita kwa hiyo njia.
Inyalo wacho ni Nyasaye, kata nadok piny e yie,
Unaweza sema Mungu, hata kama nirudi chini kwa imani, nataka kusimamisha imani tena.
Nyasaye dwa chungo yie kendo. Haleluya.
Haleluya.
Ing'e ni ji mang'eny ok oneno.
Watu wengi wajaona
Higa 2026.
mwaka wa 2026, wengine wamejuta kwa mwaka 2026.
Kendo jomoko noywago ang'e. Omera 2026 ni, ok wabi ywago ang'e.
Hatutalia, tutajuta, kwa sababu tuko na Mungu akona jibu.
Nitie Nyasaye man gi dwoko. Kama pi onge no.
Mahali hakuna maji, ndio Mungu anatafanya maji mtoke.
Ema Nyasaye dwa ni ket pi opong' kanyo. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama tek maonge dwoko no.
Mahali hakuna jibu, hapo kuna Mungu ambao atajibu.
Nitie Nyasaye. Odwoko Ana.
Alijibu Ana, afanya Ana naomba tu Mungu, anaenda Shilo kila mara.
Ni Ana lama lama Nyasaye. Nodhi Silo pile ka pile. Wang'isi niya, omera Penina ni oko ka.
Wacha nikuambie, Penina yuko hapa nje, watasema kwamba unafanya biashara na dawa.
Gibiro wacho ni loko gi yath. Omera Penina ni oko ka.
Penina yuko hapa nje, watasema kwamba ati hutajenga nyumba.
Gibiro wacho niya, ni gedo to ok inigedi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wedewo mano.
Usijalishwe na hayo, kuna jibu.
Nitiere dwoko kanyo. Kama nyawo nitiere, e kama teko nitie.
Mahali kuna udhaifu, ndio nguvu inafanya kazi.
Haleluya.
Haleluya.
Kama nyawo nitiere no.
Mahali kuna udhaifu, hata kama unaona wewe ni mdhaifu, wacha nikuambie, mtu anaongea kile mtu amekiri kwa kinywa chake iko na nguvu.
Kata ineno kinya, wang'isi niya, ng'ato nyalo wuoyo. Gima ng'ato wacho e dhoge nyalo bedo gi teko. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ineno kama inyapeno.
Mahali wewe unaona wewe ni mdhaifu, unaona kama unaomba kama umechoka.
Iparo ni lamo to iol. Nyasaye dwa ni ia piny mondo iwuo.
Mungu anataka uinuke, anataka unene, utabiri mazuri juu yako.
Ikor weche mabeyo kuomi. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Omera lamo ng'ama ni kare nigi teko.
Maombi ya mtu kamilifu iko na nguvu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ogolo Petro e jela.
Alitoa Petero gerezani Baada ya kushikwa Petro
Kosemak Petro kayole. Ndiko wacho ni Herode nomake.
Maandiko inasema Herode alimshika akamweka korokoroni ili apate kumuua.
Mokete e jela. Mondo kiny onege. To joma kare ne lamo ne Petro.
Na watu kamilifu walikuwa wanamuombea Petero.
Ndiko wacho ni chuny otieno tir.
Maandiko inasema katikati ya usiku wa manane chukua Petro akafungwa na minyororo, tena maaskari wako pale wanamsubiri.
Omak Petro motwege gi nyororo. Kendo askeche nitie rite. Nyasaye nooro malaika ne jela.
Mungu aliita malaika pale korokoroni na Mungu akamutoa pale gerezani.
Ma Nyasaye ogole e jela kanyo. Nyasaye biro chiko malaika.
Mungu ataelekeza malaika.
Ok abi kwechi.
Hautaomba.
Haleluya.
Haleluya.
Ok abi kwechi.
Hautaomba
Kendo ok anibed ng'ama ofel.
tena, hautapungukiwa.
Nyasaye biro chiko malaika ne.
Mungu ataelekeza malaika wake, hata kama ni maajali haitakupata,
Kata gibed ajali. Ajali ok bi yudi. Nikech ng'ama iting'o ng'ama duong' moloyo ng'ama nie piny.
maanake umebeba mtu mkubwa zaidi.
Haleluya.
Haleluya.
Ng'ama iting'o.
Yule ambaye umebeba ndani yako, pengine au jijui, unadhani wewe ni mtu wa kawaida.
Ing'e ni samoro ikiari. Iparo ni in ng'ato ang'ata. Ing'e garama mane Yesu nochulo.
Je, unajua gharama ambayo Yesu alikulipia wewe?
Ne giwuoth king'eyo.
Inapaswa utembee ukijua,
Wacho ni Nyasaye kata nawuotho.
hata kama nilitembea, nilitembea kama mtu ambaye hajijui.
Nawuotho ka ng'ama okia. Tadwa ting'o loch madhi loyo go lweny.
Nataka kubeba ushindi ambao nitashinda nayo, hata kama mimi bado ni mtoto.
Nikech kata bedo mana nyathi. To yudore ochalo gi nyako manomaki od Naaman.
Nafanya kama yule msichana ambaye alishikwa akifanya kazi kwa nyumba ya Naamani.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To en mana nyaka nyaka.
Alikuwa ni mtoto mdogo, mbinti,
To oting'o Nyasach dalagi.
amebeba Mungu wa kwao.
To wuoyo to wacho niya.
Ameongea akasema kwamba
Ni ruodhni dong'e Nyasaye moro.
mfalme huyu angejua Mungu, Mungu wetu ambaye yuko kule Samaria.
Nyasachwa mane piny Samaria. To oparo Elisha ma janabi.
Akakumbuka Elisha mnabii.
Omera nitie ng'ato nyalo wuoyo.
Kuna Mungu mtu anaweza ongea.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wacho ni Nyasachwa.
Useme Mungu wetu, mahali Mungu yuko.
Kama Nyasaye nitiere. Inyalo neno ni nyap nyap.
Unaweza jiona wewe ni mdhaifu katikati ya umati, unaweza ona wewe ni mdhaifu katikati ya ukoo unakotoka.
E dier oganda. Inyalo neno ni nyap nyap. E kinde anyuola kama iaye. Gimomiyo nowari.
Kwa nini uliokolewa?
Mondo mi ilo lwenje.
Ili upate kushinda vita, sio vita ikushinde, sio vita ikurudishe nyuma.
Ok ni lwenje mondo oloyi. Ok ni lwenje mondo oduoki chien. Ne gidwaro adwara ni lweny mondo obedie.
Unaweza tamani tu vita ikue,
Mondo eka Nyasaye meno onyis teko mar bade.
ndipo Mungu aonyeshe nguvu ya mkono wake.
Haleluya.
Haleluya.
Ok ne gidwaro adwara lweny.
Unaweza tamani tu vita ikue,
Nikech ni chiko lweny, idwa romo gi lweny.
kwa sababu umeita vita ukute na vita.
Wacho ni lweny obi abiya.
Wasema vita ikuje, ndipo Mungu wangu atajionyesha.
Koka Nyasacha dwa nyiso. Omera Nyasaye ber ka lweny nitie.
Mungu ni mzuri kama vita iko.
Ng'ama tuga tuga lweny to Nyasaye nitie.
Ni yule ambaye ameita vita na Mungu ako ndani yake.
Wuotho kijachir.
Unatembea ukiwa jasiri, unaimba tu ukisema Mungu ushashinda, Mungu ushashinda.
Iwero awera iwacho ni Nyasaye oseloyo. Nyasaye oseloyo. To Nyasaye nyaka bi.
Na Mungu lazima akuje.
Lweny rach ka Nyasaye onge.
Vita ni mbaya kama Mungu hayuko.
To lweny ber ka Nyasaye nitie.
Vita ni vyema kama Mungu yuko.
Ka ji ochayi to in gi Nyasaye.
Watu wakikudharau uko na Mungu.
Yesu opaki.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Ibiro neno gi wang'i.
Utaona na macho na wasisalimishe kwa Mungu wako.
Ma gigo sarut mari. Wacho ni ang'e ng'ama nayudo.
Najua munaye Mungu ninayemjua.
An ok abed chien.
Mimi sitakuwa nyuma, nitaenda mbele.
Abiro dhi mbele. Joma noyomba.
Wale walionitangulia, hata kama walisoma, mimi nimefika kwa darasa la 8.
Kata ne gisomo. An agik mana aboro. Mana nitie Nyasache e klas aboro.
Lakini kuna Mungu ambaye anainukia watu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie Nyasaye no.
Kuna Mungu huyo.
Ing'e ni samoro iluor.
Unaona pengine wewe ni muoga.
Adwa namiyi chir.
Nataka nikupe ujasiri.
Kata ka obedo ni tek.
Hata kama unaona ni ngumu,
Tinyalo wacho ni ang'e Nyasaye.
unaweza sema ninamjua Mungu.
Nyasaye nowara ka nyathi manya.
Yesu aliniokoa ningali mdogo, na nimetembea na wokovu tangu mwanzo.
Kendo asewuotho gi warruok nyaka chaka. Ok aloko ng'eya ne Nyasaye.
Sijabadilisha Mungu mgongo wangu.
Wuoyo kaka Joshua nowuoyo.
Anaongea kama Yoshua jinsi alivyoongea.
Wacho ni Nyasaye nyaka ne makwa.
Mungu lazima atatushika.
Nyasaye isewuotho koda.
Mungu umetembea na mimi.
To Joshua oparo ni kata oseti kamano.
Yoshua akawazia hata kama amezeeka hivi,
To Nitiere pinje ma Nyasaye dwa nokaw.
Kuna miji ambayo Mungu anataka anyakue.
Haleluya.
Haleluya.
Nitie Nyasaye dwa ni ikaw pinje moko.
Mungu anataka unyakue miji mingine.
Ne ging'e ni ati ni Nyasaye nigi dwoko.
Jue kwamba Mungu yuko na jibu.
Odwoko Shadrach, Meshach e mach.
Amejibu Shadrach, Meshach kwa moto.
Nebukadneza wacho niya.
Nebukadneza anasema
Ni donge naketo ji adek e mach.
kwamba nilitupa watu watatu motoni.
To ni ng'at mar ang'wen to en ng'a?
Huyu mtu wa nne ni nani?
Omera ng'at mar ang'wen miwuoyo kuome.
Huyo mtu wa nne ambao tunaongelea
Iluongo ni Simba mar dhood Juda.
anaitwa Simba kutoka lango wa Yuda.
Okweyo teko mar mach.
Ameshinda nguvu ya moto.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ng'at mar ang'wen odwoko Hana.
Huyo mtu wa nne amejibu Ana.
En ema nomiyo Hana oyudo nyathi.
Yeye ndiye alifanya Ana akapata mtoto.
Kwa Hana ema nyathino nyinge odong' e Muma.
Ana mtoto wake akabaki kwa Biblia.
To ere nyithi Penina?
Watoto wa Penina yuko wapi?
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nitie Nyasaye minyalo lago gik matek.
Kuna Mungu ambao unaweza omba kwa nguvu kwa ile vitu ambayo imekushinda.
Gik moloyo ng'ato. Wacho ni ati adiera.
Unasema kweli,
Ok ochuno ni kata ok ayudo.
si lazima nimepata, ati hiyo ndio mwisho wangu.
Ni koro mano mwisho mara. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano ok mwisho mari.
Hiyo sio mwisho wako.
Ni ng'e ni be wacho ni ati ni ka ok anyal gik.
Au unasema kwamba hapa siwezi fika.
Be ing'e Nyasaye ma jalok sigand ng'ato?
Je, unajua Mungu ambaye anabadilisha hadithi ya watu?
Iluonge ni game changer.
Anaitwa game changer.
Onyalo chenjo gimoro.
Anaweza badilisha kitu.
Ma kata dalau ne otuo.
Hata boma lenye lilikuwa limekauka.
Ni Nyasaye dwa keto yo.
Mungu akitaka kuleta njia, hata magari haikuingia pale.
Kata geche ne ok luw. Geche luwo mana ka liel obiro.
Magari inafika pale kama kuna matanga.
Omera wan gi Nyasaye miluongo ni game changer.
Tuko na Mungu ambaye anaitwa game changer.
Ni kata dalau ma nyiri ok dhi ka tedo.
Hata kama mwenye wasichana hawaolewi, au ukimpata Mungu ambao Biblia inasema waliompokea aliwapa nguvu ya kuwa wanawe.
To ni koro yudo Nyasaye. Ma Muma wacho niya. Ni joma noyude nomiyogi teko mar doko nyithinde. Haleluya.
Haleluya.
In gi nyathi, nyathi Nyasaye.
Wewe ni mwanake Mungu,
Kendo ne gikilemo ratiro mari.
tena uko na uhakika ya kunyakua tunachotaka.
Haleluya.
Haleluya.
Ne gikilem ratichi.
Unafaa unyakue haki yako.
Wacho ni Nyasaye iwinjo.
Unaambia Mungu, sikia, imeandikwa kwamba hatuwezi kosa chakula, hata mavazi ya kuvaa.
Donge ondiki niya. Kik wapar gima dwacham. Kata law ma dwarwak. Ni jomoko oyie machandore gi weche.
Wanaosumbuka ndio wanasumbuka na maneno kama hayo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ni kiclaim adier.
Awa unaweza nyakua kweli, Uko na uhakika.
Ne in gi ratiro. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mae emomiyo onego ifweny Nyasaye.
Hii ndio maana unapaswa kugundua Mungu hata kama uliokoka,
Ma kata nowari. Kowari ipong' gi Roho Maler.
umeokolewa, umejazwa na Roho Mtakatifu.
In koro ok in ng'ato ang'ata.
Wewe sio mtu wa kawaida sasa.
Nyasaye nowari.
Yesu alikuokoa ili ushinde vita vigumu.
Mondo mi ilo lwenje matek. Wacho ni an ok abi fail.
Unasema kwamba sita fail.
Wan gi Nyasaye ma jaduok ng'ato.
Tuko na Mungu ambaye anajibu watu, anaitwa game changer.
Iluongo ni Nyasaye game changer. Ma kata obedo dala ma juoke nonyono.
Hata pote boma ambao maganga walikanyaga,
Wacho ni ati an gi teko.
unasema kwamba niko na nguvu ili nibadilishe boma yetu.
Mondo mi adhi alok dalawa. Kata dalawa kong'e mane ichwake.
Hata kama boma yetu ndio pombe ilikuwa inapikwa, Yesu aliyeniokoa, nataka asimamishe hiyo pombe.
To Nyasaye manowara. Odwa nochung kong'o. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech ing'eyo ng'ama intie go.
Manake unajua yule yuko ndani yako.
Ka ng'ato ong'eyo Nyasaye ma en go.
Kama mtu anajua Mungu ambaye ako naye, nasema nitaongea kama shujaa.
Wacho ni adwa wuoyo ka ng'ama thuon. Daudi ne ok odewo Goliath.
Daudi hakujalishwa na Goliathi,
Ne ok odewo duong' mar Goliath.
hakujalishwa na ukubwa wa Goliathi.
To nochomo Goliath ratiro.
Alilenga Goliath dhahiri, akamwambia kwamba hata ndugu zake wakamwambia, wewe umekuja ukaone vita, wakati umetoka unataka kuomba Mungu, wengine watakuuliza kwamba wewe unadhani unaomba zaidi yetu, ama unatumikia Mungu zaidi yetu?
To owachne niya, nyaka owetene ong'ise. Ibiro mana neno lweny. Ing'e ni sama iwuok ni idwa lamo Nyasaye. Jomoko biro penji niya, in miparo ni lamo mohingowa? Koso in ema itiyo ne Nyasaye mohingowa? Jowuoyo to ok ibi koso.
Watu wa kuongea watakosekana, tena ni wengi mahali unakuishi.
Kendo ging'eny kama ikale. Be ing'eyo ni nitie joma nolamo mohingi?
Umejua kuna watu waliomba zaidi yako, wale ambao wanaitwa kina Penina.
Joma iluongo ni Penina. Jogo biro wuoyo awuoya.
Hao watu wataongea tu, hata watu nadhania wanakupenda.
Nyaka joma iparo noherigo. Ka giwacho ni siti gibiro wacho.
Hao wamama ambao siri zao watasema, ati wengine pia wanajionyesha tu, ati pia wanasema umeokoka.
Ni jomoko bende hedhore ahera. Ni be giwacho noware. Haleluya.
Haleluya.
Jomoko hedhore ahedha.
Wengine wanajitoa dhahiri.
Omera ne giethni ka Nyasaye nitie.
Inafaa ujitoe dhahiri kama
To wacho ang'o?
Wewe sikia Mungu anasema nini.
Nyasaye madwa mondo ilam.
Mungu ambaye anataka umuombe.
Kendo Nyasaye madwa ni itine.
Mungu ambaye anataka umfanyie kazi.
Kendo Nyasaye dwa ni irit chike.
Mungu anataka ulinde sheria zake.
Odwaro ni mondo otimni gimoro.
Anataka kutendee jambo.
Ji mang'eny winjo weche ji.
Watu wengi wanasikia maneno ya watu, lakini hawajajilinda ili wamsikie Mungu.
To pok giikore mondo giwinj Nyasaye. Ni Nyasaye tiwacho ang'o?
Akwamba we Mungu unasema nini?
Wanyise niya, nitiere rach mar winjo dhano,
Wacha nikuambie, kuna ubaya kwa kusikia binadamu na kuna huzuni kwa kusikia Mungu.
to nitie ber mar winjo Nyasaye. Saulo ka Kis otamore winjo Nyasaye,
Sauli wa Kisi amekataa kusikia Mungu, ndio maana Mungu alimuacha.
emomiyo Nyasaye owere kode. Nyasaye ogolo loch kuom Saulo,
Mungu ametoa ufalme kwa mkono wa Saulo, akaweka kwa mkono wa Daudi.
noketo mondo omi Daudi. Kata obed ni Saulo pod en ruoth,
Anadhani Sauli bado ni mfalme, akumbe Mungu amemuacha.
to Nyasaye to oseweye. Nyasaye wacho ni koro iwinjo Saulo, an ema naketi mondo ibed ruoth.
Mungu akaambia, sikia Sauli, mimi ndo nilikuweka kuwa mfalme
Tiseweyo winja,
na umekataa kunisikia, wewe ukasikia tu wanadamu.
niwinjo mana dhano. Haleluya!
Haleluya!
Nitiere rach mar winjo dhano.
Kuna ubaya kwa kusikia binadamu, na kama mtu amechagua kusikia Mungu, Mungu anasema nini kwa maisha yangu?
To ka ng'ato dwaro winjo Nyasaye, Nyasaye wacho ang'o e ngimana? Jehova wacho ang'o e dier oda?
Jehova, unasema nini kwa ndoa yangu?
Nyasaye wacho ang'o kuom nyithinda?
Mungu unasema nini kwa watoto wangu?
Iwacho ni abiro prosper.
Umesema kwamba nitafaulu.
Haleluya!
Haleluya!
Iwacho ni joma kare biro dhi maber.
Umesema wakamilifu wataenda vyema.
E ji osewuoyo.
Watu wameongea, lakini we Mungu unasema nini?
To iti wacho ang'o? We dewo gima ji wacho kuomi.
Usijalishwe na wale watu wanasema, usijalishwe na madharau ama kudharau.
We dewo achaya ma giwacho. Kata giseng'udho law piny.
Hata kama umekaa ukawia sana, hata wale unaowapenda sana wametema mate wakisema
Nyaka joma nihero ahinya oseng'udho law ka giwacho ni Nairobi biro loyi.
Nairobi itakushinda na ubebe vitu zako rudi nyumbani, au useme Mungu wangu yuko.
Ma ikaw gigi midog dala. Wacho ni Nyasacha nitie. Jehova wacho niya, ibiro dhi maber.
Jehova anasema utaenda vizuri, hautarudi nyuma.
Ok anidog chien. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kata iol.
Usichoke.
Ing'e ni wan gi joma oseol.
Tuko na watu ambao tayari wamechoka.
Wuoyo to ne giwuoyo maber.
Kuongea waliongea vizuri, waliona kama vita imekuwa kubwa, wakasema jamani, je, tutaenda kweli?
Gineno ka lweny duong'. Giwacho ni ma giwacho ni yawa. To be wabiro dhi adier? Gichalo jomoko manogo chuny Musa gi.
Wanakaa kama wale watu walididimisha moyo wa Musa, wanaambia Musa, huko hatutaweza, hiyo nchi ni watu wakubwa ndio wako hapo, hao watu wa nchi ndio wenye nguvu, hatuwezi nyakua hiyo mji.
Wacho ni piny cha ok wanyal kawo. Pinyno en jo-Nefili nitie. Kendo jopinyno roteke. Ok wanyal kawo pinyno. Joma dwa go chunyi ng'eny.
Wale ambao wanataka kupiga moyo wako ni wengi, waseme kweli biashara umeanza, Hii biashara haina pesa.
Wacho ni ohala ni isechako adier. Ing'e ni ohala ni onge pesa. Ji mang'eny dwa go chunyi.
Watu wengi watakupiga moyo.
Iselamo aming'a wan wachako lamo chon.
Umeomba sana, sisi tuliomba kuomba kitambo.
Idhi kanisa nikech ang'o?
Unaenda kanisa kwa nini?
Ok ilew alewa wadhi wati.
Si uache tu kufunga kazi tuje tufanye kazi.
Omera nitie Nyasaye.
Kunaye Mungu.
Ma ka ng'ato orito kuome.
Mtu akisubiri kwake, tutaomba Mungu na asubuhi.
Wabiro lamo Nyasaye gokinyi. Haleluya.
Haleluya.
Wabiro lamo Nyasaye.
Tutaomba Mungu hata kama moyo wako imechoka.
Kata chunyi oseluor. Nyasaye dwa ni kal.
Mungu anataka upite.
Wacho ni kama yo onge no.
Anasema pasipokuwa na njia, hapo ndio njia itapatikana.
Kanyo ema yudwa yuge. We luoro gik ma ji wacho.
Usiogope yale watu wanasema.
Ana ne ok odewo.
Ana hakujalishwa, hata walisema yeye ni mlevi, ati kwamba amekunywa pombe.
Kata ne iwacho nomer. Nomadho amadha kong'o. To nong'eyo Nyasaye molamo.
Yeye alijua Mungu ambaye anaomba,
Kata nobiro Silo pile ka pile.
hata kama nina Shilo kila mara, alijua Mungu wake.
To nong'eyo Nyasaye. Ni ok odew weche joma wuoyo kuome.
Hakujalishwa na yale watu wanasema mambo juu yake, hakujalishia maneno ya Felicia.
Ne ok odew weche mag Finance Geoffrey. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ne ok odew.
Hakujalishwa nayo, hakujalishwa mke maneno ya mke mwenzake kwamba amedharauliwa, hana mtoto.
Ne ok odew weche mag nyiego. Ni nyiego chaye ni oonge nyathi. Nyasaye nobiro.
Mungu alimkujia.
Wan gi Nyasaye ma jabiro.
Tuko na Mungu ambaye anakuja.
Oduoko ne Ayubu mwandu.
Alirejeshea Ayubu mali yake, hata yale alipotea yote.
Kata mane olalo go te. Ayubu wacho ni Nyasaye noduokone.
Ayubu anasema Mungu alimrejeshea.
Joma nogo chuny Ayubu en mana osiepene.
Wale walipiga moyo wa Ayubu, hao ni walikuwa marafiki wa karibu, wale ambao walikuja kwake, hao watu wakuja kumtuliza.
Joma nobiro ire. Jogo ok nobiro kwe chuny Ayubu.
Mungu anaweza kukurejeshea.
Kendo ibiro duokni kawuono.
Utarejeshewa siku ya leo.
Kata isemanyo tich.
Je, hata kama utafuta kazi, wewe zidi kuomba Mungu.
Dwar adwara lama alama Nyasaye. Tich nie yo biro biro.
Na kazi iko barabarani itakuja.
We chandori weche matek.
Usisumbuke kwa maneno mengine.
Ni weche matek mane odino.
Maneno magumu ambayo yako kwa nyumba yako.
Ni in kod gowi marot.
Ati kwamba uko na deni na kodi ya nyumba.
Nitiere Nyasaye madwa miyi pesa.
Kuna Mungu ataleta fedha na ulipe hiyo gharama ambayo uko nayo.
Michul ot mineno gin gi gowino. Haleluya.
Haleluya.
Odni ibiro chule.
Utailipa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wacho ni higa ni ok achak gi deni.
Nasema hii mwaka sitaanza na deni.
Ni an ema wuotho to ji wuoyo kuoma.
Mimi ninatembea watu wakiongea juu yangu.
Nitie Nyasaye manyalo biro.
Kuna Mungu ambaye anakuja.
Joma wacho ni wuogwa.
Anasema toka sasa.
Kama isebudho kanyo.
Mahali umekaa kwa hiyo mlima.
Kata isebudho e dho kanyo.
Hata kama umekaa kwa hiyo mlima kwa muda mwingi.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ibiro wuok kanyo.
Utatoka hapo.
Nikech wan gi Nyasaye.
Maanake tuko na Mungu.
Owacho ni obiro yawo dirisni mag polo.
Anasema atafungua madirisha ya mbingu.
Kata momakore matek.
Hata ambayo yamefungwa kwa nguvu.
To Jehova wacho ni odwa yawo.
Anasema kwamba atafungua.
Kama ineno ka yo onge no.
Mahali unaona kuna njia.
Wacho ni Nyasaye nitiere.
Mungu yuko atafungua.
Haleluya.
Haleluya.
Owacho ni Kuros niya.
Anaambia Kuros kwamba hata mali ambayo imefichwa kwa giza nitayatoa peupe, nitakupa mikononi.
Ni kata mondo mapande mudho. Anagol oko. Anamiye lweti. Haleluya.
Haleluya.
Kata mwandu mopande mudho.
Hata mali ambayo imefichwa kwa giza, hata kama walificha bahati yako, Mganga akasema hautaenda mbele, utarudi nyuma.
Kata nopand api. Majuoga nowacho niya. Ok anidhi mbele. In idog chien. Iluorori iluorori alwora.
Wewe unazunguka hivi, Anasema utaendelea.
Iwacho ni ok ibi dhi. Nitiere duoko.
Kuna jibu, manake tunajua hata kama amechelewa atatenda, hata kama amechelewa kiasi gani, wewe usiogope.
Nikech wang'eyo. Kata olewo to obiro timore. Kata olewo manade. In we luor. Wacho niya.
Au mtu atasema mahali hakuna jibu, hapo ndio kuna jibu.
Ni kama duoko onge. Kanyo ema duoko nitie. Nyasaye wacho ni Ezekiel.
Mungu anaambia Ezekiel, anaambia sikia, mwana wa binadamu,
Wacho ni awinjo. Wuod dhano. Bing'e ni chokegi gin biro bi ji mangima.
hizi mifupa itageuka binadamu.
Ezekiel wacho ni Jehova in ming'eyo.
Ezekiel anasema wewe Mungu ninajua, hata kama mayai imekauka inakaa kama mifupa mikavu, unadhani kwamba sitapatikana chochote.
Kata dalau otwo. Ochalo choke motwo. Iparo ni ok abi yudo gimoro. Kama otwo mineno no.
Mahali imekauka, kama unaona kwamba kazi imekauka, inakaa mifupa mikavu.
Ni tich otwo atwoya. Ochalo chogo to otwo. Jehova wacho ni kor weche mabeyo.
Mungu anasema tabiri maneno mazuri, tabiri maneno mazuri kwa kile unachotaka.
Ikor weche mabeyo ne gima idwaro. Wacho ni Nyasaye kawuono.
Unaambia Mungu siku ya leo nitalenga hilo kitu leo katika jina la Yesu.
Adwa chomo gimo kawuono. Yesu paki. Kata otuo manade.
Hata kama imekauka kiasi gani, leo itapatikana.
Kawuono dwa yudore. Ibiro dok gi gimoro kawuono.
Utatoka na kitu leo, maana injili naye itakuja, injili itahubiriwa.
Nikech injili to biro biro bang'e. Injili nang' noyal. Nawacho niya, wadwa wuoyo kodi.
Nilisema kwamba tunataka kuongea na wewe, hata kama imechelewa tena imekawia sana, hakunayo jibu.
Ni kata ineno osedeko. Kendo obudho manade. Dwoko nitiere. Nitiere ng'ama nigi dwoko.
Kuna mwenye kuna jibu, yule hachoki na Mungu.
Ng'ama ok ool gi Nyasaye. Ng'ano king'iye.
Huyo ukimtazama utaona kienda mbali, kwa sababu alimtafuta Mungu, alitafuta Mungu ambaye ni muhai.
To in biro neno kodhi mabor. Nikech nomanyo Nyasaye. Omanyo Nyasaye mangima. Haleluya.
Haleluya.
Daudi nomanyo Nyasaye.
Daudi alimtafuta Mungu akafikia Mungu, hakuogopa Wanafilistia.
Mochopo e Nyasaye. Ne ok oluoro jo-Filistia. Kata jo-Filistia nowacho
Hata kama Wafilisti walimwambia wewe hautatushinda.
ni ok ibi loyowa. To Daudi ne nigi chir.
Daudi alikuwa na ujasiri, anasema vita ni vya Mungu, sio vyangu.
Owacho ni lweny en mar Jehova. Ok en mara. Ni ng'ato nyalo ngawo faras.
Mtu anaweza chukua farasi, achukue farasi akitayarisha kwa vita.
Ongawo faras ne lweny. To mara lweny ok mari.
Vita sio vyako.
Lweny loyo aloya ng'ama nigi faras.
Vita inashinda yule ambaye kuna farasi, ama yule kuna silaha za vita.
Kata ng'ama nigi geche lweny. Geche lweny en Nyasaye manyalo loyo geche lweny.
Magari ya vita Mungu anawashinda.
Haleluya.
Haleluya.
Daudi ne ok oneno geche lweny.
Daudi hakuona magari ya vita, hakuona mafarasi ambayo alikuwa nayo,
Ne ok oneno farese mane en go. Ne ok oneno jolweny mar moro teke.
hakuona wenye vita wenye nguvu.
Noneno ni Nyasaye ma jakore.
Aliona Mungu ambaye ako upande wake, akasema wa kwamba Jehova, kama hujakuwa upande wetu, nani angekuwa upande wetu?
To owacho niya, Jehova dine ok ibedo jakorwa. To ng'ama dine obedo jakorwa? Haleluya.
Haleluya.
Jehova kok obedo jakori.
Jehova sipokuwa upande wako, ni nini ingekutendekea wewe?
Kara ang'o ma dine otimoreni? Kara wasiki dine omuoch.
Adui zako wangekumeza.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech wasik nigi nitie wasik ng'ato.
Manake kuna maadui wa mtu, anaweza meza
En onyalo muonyo amuonya ng'ato.
Wach.
Hiyo siku Yoshua alisikia neno.
Nowacho ni Nyasaye nowacho.
Akasema Mungu alisema Jehova ataenda na sisi.
Ni Jehova biro dhi kodwa. Wacho ni Nyasaye.
Alisema Mungu, Watu wa Ai wakija, Wamekuja ili watutingize.
Ka jo-Ai osebiro. Osebiro mondo oyukwa. Noparo Nyasaye mangima.
Alikumbuka Mungu yu hai.
Chieng'no Joshua nowacho.
Hiyo siku Yoshua alisema, Mungu ambao alitupea, Ambaye alifanya tufike bahari ya Shamu, Tukafika Jeriko, Tumeelekea nchi ya Ai.
Nyasaye manomiyowa. Wakalo nam makwar. Wakalo nyaka Jeriko. Wachomo nyaka piny jo-Ai. En Nyasaye mabiro timo.
Huyo ni Mungu atatenda.
Chieng'no Nyasaye nowinjo wach Joshua.
Hiyo siku Mungu alisikia Yoshua.
Chieng'no chieng' nochung' malo.
Hiyo siku jua ilisimama.
Nyaka jo Nyasaye notieko wasik Israel.
Mpaka Mungu aliharibu maadui wa Israeli.
Kawuono wacho niya.
Leo nasema kwamba omba tu Mungu, Usichoke na maneno yanayokutesa.
Lama lama Jehova. We ol gi weche machandi. Weche machandi wene Jehova.
Anayokutesa achia Mungu.
Wacho ni oda dwa wene Nyasaye.
Ndoa yangu nataka kuachia Mungu.
Nyithinda dwa kete Nyasaye.
Watoto wangu nataka kuachia Mungu.
Nyasaye ne somo nyithinda.
Wewe ndio masomo ya watoto wangu.
Kendo nyithinda biro kalo.
Watoto wangu watapita mitihani.
Ok ane gibed yim.
Hawatakuwa mikia.
Haleluya.
Haleluya.
Nyithinda ok biro bedo.
Watoto wangu hawatakuwa mikia.
Inyalo claim.
Unaweza tabiri.
Ni nyathina biro kalo penj.
Mtoto wangu atapita mtihani.
Ka higa ni chako.
Huu mwaka inapoanza.
Wacho ni Nyasaye higa ni.
Unasema Mungu hii mwaka
Ok bi riemb nyithinda ne school fee.
mtoto wangu atafukuzwa karo.
Haleluya.
Haleluya. Atafukuzwa shule.
Ok gibi koso chiemo.
Hatakosa chakula.
Ni koro giwacho ni giriyo kech.
Useme kwa Bwana lala njaa.
Jehova biro kelo chiemo.
Jehova utaleta chakula.
Daudi wacho niya.
Daudi anasema Mungu akiandaa meza, Ataandaa meza.
Ka Nyasaye opedho mesa. En opedh mesa. En wachiemo wayieng'.
Tutakula tutashiba.
Kawuono Jehova biro biro.
Leo Jehova atakuja.
Nyasaye ne japawni.
Mungu ni mwezi kama atatendea mtu hata mume fulani hapa, maanake injili itahubiriwa.
Obiro timo ne dhako moro. Kata dichuo moro kawuono. Nikech injili biro Nyasaye biro timo.
Mungu atatenda. Owinjore Nyasaye onge maromo kodi.
Nyasaye jakorwa. Nyasaye mangima. Sama nirie badi. Ne dho nam makwar. Jo-Israel okalo. A Nyasaye. Geche mag Farao nodong' e dho nam. Geche mag Farao. Nyasaye nodong' e chuny nam. Askeche mag Farao. Nyasaye nodong' e nam makwar. Nyasaye nyaka buoche mag Farao nodong' e chuny nam makwar. Nyasaye norie bade. Ma Nyasaye noneno. Okinyi machalo kama.
Jehova,
Nyasaye nowang'i.
ndio maana unaitwa Jehova.
Igo wang'i ne dhako moro. Igo wang'i.
Ulisema utatenda
Igo wang'i Nyasaye.
na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova.
Nyasaye manyalo.
Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana
Sana brother
Thank you so much, brother,
sababu ya praise, worship.
because of worship.
Wawinjo kaka Nyasaye puonjowa
Tumesikia jinsi Mungu ametufundisha
kendo Nyasaye omiyi teko wuod Nyakach.
na Mungu akuongeze nguvu mwana wa Nyakati.
Awinjo chir ma ng'at Nyasaye oanogo malo
Na nimesikia ujasiri ambao mtumishi wa Mungu ameniinukia juu
kendo puonjowa kawo nyaka gima onge.
na ametufunza kuchukua yale hatuna.
Amen.
Amen.
Sama owacho ni koro Nyasaye nyiso Musa ni koro wuoguru e gode ni usebet aming'a.
Na wakati anasema Mungu akiambia Musa mtoke kwa hii mlima mumekaa sana,
Aparo mana kanisa wa
nikawazia tu hii kanisa yetu.
Nyasaye koro wuo kodwa be wasebet kama aming'a.
Na Mungu pia nena nasi tumekaa hapa sana.
Uru ni Yesu mbele.
Peperusha Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nyasaye wasebet kama aming'a.
Tumekaa hapa sana.
Koro golwa ka wadhi hatua machielo.
Tutoe hapa tunaenda hatua nyingine.
Kidwa ng'eyo ni ngimani chal nade,
Ukitaka kujua maisha inafanana vipi, kujua ni rahisi.
ng'eyo yot. Inene step matin migoyo.
Na unaangalia kwa step ambayo umepiga.
Amen.
Amen.
Jehova kamera ndalo moro nopuonjowa ka
Mtumishi wa Mungu alitufunza wakati mwingine hapa.
ni Disemba kik iwe higa oloko ma kata kijiko ok inyiewo.
Na mwaka isikuacha, hata mwaka na kuacha kama kijiko hujanunua.
Riri ga ariya nikech gimoro nyalo lokore. Gimoro kik lokni kapok itimo gimoro mawendo.
Na mwaka isibadilike kama hujafanya kitu mpya.
Opak Yesu.
Amen.
Koro nwafwenyo ni gigi iriruok ga ariya.
Na niligundua hii kitu nang'ang'ana tu nayo.
Wayie ni school fees nitie,
Tumekubali school fees iko, chakula iko,
chiemo nitie, rent nitie, moro cha be nitie.
rent iko, na ingine pia iko.
Iriri mana kode.
Unang'ang'ana tu nazo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kendo wayie ni Nyasachwa dhi miwa teko.
Na nimekubali Mungu wetu atatupea nguvu.
Gima awinjo
Kile nimesikia,
ni nyalo to ok dwanyal ka Nyasaye onge.
kuweza ndiyo hatuwezi kama Mungu hayuko.
Kwaye ni Yesu bede kama. Ok wabi nyalo ka Nyasaye.
Peperusha mkono. Kuweza tutaweza kama Mungu hayuko.
Daudi choko chir ka Goliath ochung' e nyime.
Na Daudi anakusanya ujasiri Goliath akisema mbele zake,
Joka teme gi lewni mag lweny mag kambi
hata ajaribiwe na manguo za vita
madongo mag namba.
ya kubwa kubwa ziko na nambari.
Opak Yesu.
Amen.
Moket red gi blue gi white.
Imekuwa red na blue na white.
To Daudi wacho ni ei ma pod owinjo ka Nyasaye onge gigi.
Na anasema hey, nasikia Mungu yuko kwa hizi.
Duong' odog ni Yesu.
Amen.
Nikech lweny ma nyo odhi kedo nosenyise ni mani dak igo.
Na vita alienda kupiga, aliambiwa haya hutaweza.
To ka ng'at monyise ni ng'ani dak igo to nodongo rom gi gorofa ni.
Na alikuwa anakutana na hii gorofa.
Mano be lweny oloyo.
Hiyo vita imeshinda.
Goliath ok digo omera.
Hawezi piga, huwezi piga Goliath.
Aewe hedhri dhi e kwath.
Wacha kuendaenda, huwezi hiyo.
Ing'iyo gi rombo kod gik malich kod jamni.
Umezoea mifugo na vitu zingine na sheep.
Inyiedho sadi.
Utaweza saa ngapi?
Duong' odog ni Yesu Ruoth.
Amen.
Ne kaka ineno ne Lawi.
Ona venye unakaa, tizama nguo zako.
To sama Daudi iwacho ne wechego to paro kuom Nyasaye.
Na wakati anaambua haya, anawazia Mungu.
To wacho ne jogo ni goluru lawni kuoma.
Akasema toeni hizi nguo kwangu.
To paro Nyasaye manotimo ne ng'wono e thim.
Na akawazia Mungu aliyemfanyia neema pale jangwani.
Nyasaye mar bungu, Nyasaye ma jakech.
Mungu mkali mwenye nguvu.
Duong' odog ni Yesu Ruoth.
Amina.
To paro dubu kod gik madongo ma Nyasaye ne yiecho e lwete.
Akakumbuka yale makuu ambayo Mungu alimwezesha ararue.
Daudi nowacho ni dubu nobiro to nayiecho.
Alisema simba ilikuja nikararua na mdomo yake yote.
Gi dhoge kar. Ne, gimomiyo owacho kamano, koro kelo gik mamiye chir.
Na analeta vitu zinampea ujasiri.
Haleluya.
Amina.
Gik makete e oria mar teko
Zinamuweka kwa nguvu ya uweza ya kushinda adui.
mar loyo jasigu. Akia ni kanisa be giwinjo.
Sijui kama kanisa inanisikia.
Haleluya.
Amina.
Wadwa rwako chumbe mag teko mag chir e higani.
Tunataka kuweka machuma kwa hii mwaka.
Ma kata ng'ato ne onge ot pok ogero kata kiru.
Na kama mtu wako amejenga kakitu,
Kanyo michomo tir e higani.
hapo ndio umeelekea udhahiri na hii mwaka.
Haleluya.
Amina.
Kata giuso yien manyise e tono.
Hata kama ni ulishavunja.
Osiepa moro nobiro na kawachona ni Lucas, an ne anyiewo mabati bang'awo e od Kasinda.
Rafiki yangu alinikujia akisema, Lucas, nilinunua mabati nikaeka juu na kwa nyumba ya binti yangu.
Onge wacho ja. Ruodhwa ni ka wabiro chame.
Mungu wetu ako hapa tutakula.
Kaka winjo biro ni.
Jinsi anakuja.
To awinjo kama jaduong' wacho ni ng'ama bet e ot Ng'ama bet e ot onge.
Na pastor alisema wale wakaa kwa nyumba hakuna.
Ni an iduogo sadi, jogi duogo sadi, iwewa gang'o, mago tinde onge e kanisa wa ka.
Wale watu wa kusema unatuacha na nini, hatuko nao kwa kanisa yetu.
Iwewa gang'o? Iwewa nang'o?
Unatuacha aje?
Mago tinde ok wawach ka.
Hatuna hiyo kwa kanisa yetu.
Osemino weto ng'ato pod wuoye.
Ati hiyo bado tunanenea.
Nawinjo ka janyakach wacho no, ong'era nowena 150, ong'era ni. Ong'era ng'ato owene 150.
Monkey wangu ameniachia 150.
Owacho to ong'er kara nyalo we kata 150, ong'er. Ka ng'iyo ang'iya kaka ong'er chal e bungu. Yesu opaki. Oluongo ng'ato ni ong'era ni owene 150.
Ati monkey yangu imeniachia 150.
Opak Yesu.
Amen.
Mago jok mane odong' e ot nowacho ni koro ong'er koro kelna. Ne owach mane wawuok oko wate nyambita.
Walisema tunatoka nje sisi wote.
Wate ma kata nyanya kata otungu.
Hata nyanya kitunguu.
An nauso nyaka omena.
Mimi niliuza hadi omena.
Ang'o ohala? An maga rumo te. Kipetho buta ka to ipetho buta to auso te tidong' gi magi kapod idong'.
Ukiwa kando yangu hapa nauza yote, ukiwa tu hapa kando yangu ukiniangalia.
Kata nyoyo gima ok dhi ne college, nyoyo anyoya michwako tiket oduma goganda.
Hadi githeri tu inapikwa inawekwa mahindi na maharagwe.
Mano kata university ok idhiye, en ena kawo nyoyo.
Hakuna kwenda university hiyo.
Koro gima ng'ato kele ang' nochame ikete ng'ur mar olayo.
Unaiweka kitu kingine different.
An oda yiero andese matin mar olayo mondo customer ka obiro to duogo.
Na unaiweka kitu kingine ndio customer kionja anarudi.
Koro akete na kokombe 50, kokombe 50. Auso maga to in idong' gi magi maneno kamano no.
Na unabaki na yako ikitizama hivyo.
Nikech Nyasaye ne osepuonjo koro nyaka wawuog oko.
Sababu Mungu amesema tutatoka nje.
Haleluya!
Amen.
Wawuok oko wate.
Tunatoka nje sisi wote.
An sani kadado penja to ewa nang'o? To an aba penja to inti eh. Mana kaka wuod biro gi da. Haleluya.
Amen.
Opak Yesu Ruoth. Dwa nyonore matek.
Amen.
Amen. An ok openje mana wewa gang'o, an weya weya dhi kaonge go.
Kanyagana na nguvu.
An ma aparo to wacha oda cha. Basto koro akinene, basto koro an mapenjo to bende ang' wabilie gimoro. Ginene.
Tutakuja.
Opak Yesu Ruoth.
Mimi ndio namuuliza juu mtakuja vipi?
Samoro be ka Nyasaye abe bi abiya weche beyo. Koro asebiro ka bende ajachir.
Kuja tu, maneno ni mazuri, nakuja nikiwa mjasiri.
Ok aduogo nono ahinya, nyaka bi gi chak gi mkate.
Sikuji bure, nakuja na maziwa na mkate.
Opak Yesu Ruodhwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wawuok wate higani.
Tunatoka wote hii mwaka.
Gima ne ok otimore nwa kacha, mae mwadwaro sani.
Na ile haikututendekea ndio tunataka saa hii.
Sama chomo ne adwa mondo walendi.
Na hii wakati nimeelekea tunataka kutangaza. Amen.
Adwa mondo koro wawe thuolo mar lendo.
Nataka niache time ya matangazo.
Nikech lendo no bende ma program mag church.
Na matangazo ndio program ya kanisa.
Kapok aluongo Pastor Ezekiel,
Kabla niite pastor,
anyalo wacho ni Nyasaye erokamano ahinya ma nyomiyo joodwa ma nyodhi dala odhi boduogo.
na naweza shukuru Mungu ambaye alifanya akaenda nyumbani akarudi na saa.
Kane wanene weche mag runinga kod ang'o, weche mag ajali ne opodh kabisa.
Tukiangalia kwa TV maneno ya ajali ni too much.
To wan gi Nyasaye ma umo jogi.
Tuko na Mungu anafunika watu wake.
Jolweny kamano kende donge inyalo ting'e ni Yesu madi malo.
Na kama sivyo situinue mkono kwa Yesu.
Ma Nyasaye nyomiyo joodwa moko teko bodhi boduogo.
Alipea wengine nguvu ya kuenda wamerudi.
Opak Yesu.
Amen.
Ere joma nyodhi osago?
How many walienda ushago?
Ah, Mary Clinton donge wan kodi ka. Haleluya. Opak Yesu.
Amen.
Aya, Bill Clinton ne odhi, odhi ba nodhi boduogo.
Alienda akarudi.
Nyasaye ber mama, erokamano kuom Nyasaye mokeli.
Asante kwa Mungu alimleta.
Nyasaye to wacho ni obiro paro joge kadhi kod kaduogo.
Hata kumbuka watu wake wakienda wakirudi.
Obiro parowa e town nyaka e dala.
Anatukumbuka kwa town kwa ushago.
Yesu opaki.
Amen.
Wiwa ok wil kod joodwa ma nyopidhowa chakre tarik 25.
Hatuwezi sahau wale waliwatujulisha tarehe 25.
Kata ka koro inenowa sani to ok wachal jok mane ineno ndalo cha.
Tukitutazama saa hii hatukai kama kitambo.
Ne wan e lwet jomoko malong'o.
Tulikuwa kwa mikono ya watu wazuri.
24th omera ne lich.
24th tulikuwa na maajabu.
Koro aba alendonu jok ma bende ok ne onge.
Na watangazie tu wale hawakuwa.
Haleluya. To tarik achiel gima ne wamodhe.
Amen. Na ule tarehe 1 ndo tulikunywa.
Haleluya.
Amen.
Min wetu Nyasaye ogwedhu.
Mama wetu Mungu alibariki.
Mama Nyaoyoma, God bless you.
Mama Nyauyoma Mungu alibariki.
Ne utugo gi mogo kendo mogo cha nyolong'o.
Mlitengenezea na unga ilikuwa poa.
Kwayo ni Yesu omedu kama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wadu tiyo tiyi adier.
Na mtu akifanya kazi ukweli.
Adwa nawe lendoni.
Nataka niache matangazo.
Ezekiel bi abiya pastor.
Pastor Ezekiel njoo alete matangazo kidogo.
Mondo ikelie lendo briefly. Mondo wachung jakeno.
Tusimamishe mwenye ushuhuda.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.